Mwambie njia sijui Bwana, nionyeshe njia. Mwambie Yesu sijui njia, lakini wewe ndiye mwenye njia. Halafu Yesu wa Nazareti ndio unajua tunakoelekea. Mwambie Yesu wewe ndiye mwenye njia, nishike mkono niongoze. Utembee mbele yangu umevaa combat ya jeshi. Utembee mbele yangu umevaa combat ya jeshi. Tembea mbele yangu umevaa combat ya jeshi. Juu yangu kwa nguzo ya moto, tena usiku na mchana kwa nguzo ya moto. Usiache nafasi masi, ili utembee na mimi Bwana. Halafu unizunguke kwa utukufu wa wingu lako, unizunguke na vimulimuli vya utukufu wako. Jehova, unishike mkono, niongoze, unitofautishe. Mwambie Yesu ni mwaka wa kutofautisha, lazima unipe kibali cha kutofautisha. Mwambie nipe kibali cha kutofautishwa na wengine, naomba kibali chako cha kutofautisha. Mwambie naomba kibali cha kutofautisha, nikutanishe na Melkizedeki, nikutanishe na Melkizedeki kwa kibali chako, nikutanishe na Melkizedeki kwa kibali chako, nikutanishe na Melkizedeki. Melkizedeki alikutana na Abraham, Abraham akabadilishwa akawa Ibrahim. Nikutane naye kwa kibali chako.
Yesu akakutofautisha na miaka yako yote iliyopita, akakutofautisha na siku zote ulizowahi kuishi, akakutofautisha na watu wote duniani, akakufananisha na wewe. Tangu sasa na achilia kutofautishwa na Yesu, ukutane na Melkizedeki. Amen.
Yani wanaotufuatilia kwa mtandao wa YouTube, Facebook and Instagram kwa account ya Mtumishi Ben. Welcome everyone from the world through YouTube account, Facebook account and Instagram account called Mtumishi Ben. Amina. Nakaribisha watu mlioko jiji la Yerusalemu ambao majibu yenu yako kwenye milango yenu. Asante, asante Yesu. Hao ndio watu naongoza, wanajua kitu kinaendelea. Kichwa cha somo: nyakati zako zikipinduliwa. Nitafutieni beseni. Nyakati zako au ndoo. Beseni ndio nzuri. Nyakati zako zikipinduliwa. Nyakati zako zikipinduliwa, majibu yako yanafunikwa. Kupindua nyakati zako, majira yako, muda wako, akaupindua hivi, majibu yako yanafunikiwa chini. Kitabu cha Waefeso, nataka nikimbize kidogo. This is a bucket. Angalia ishara hii. Hii ishara. Hizi ni nyakati zako. Zimebeba majibu yako. Huku ndani, huku ndani. Huku ndani. Zimebeba majibu yako. Kwa hiyo unaishi ndani ya nyakati ambazo zimebeba majibu yako. Manake Januari iko huku, Februari iko huku, Machi iko huku, Aprili iko huku, Mei iko huku, Juni iko huku, Julai iko huku, Agosti iko huku, Septemba iko huku, Oktoba, Novemba na Desemba. Manake ni nyakati za mwaka mzima. Alafu wewe uko ndani ya nyakati. Haleluya. Haleluya. Zikapinduliwa na adui. Pap. Majibu yako nayo yanakuwa yamefungiwa huku chini. Naomba tuelewane, ninafundisha mafunuo ya kufungua nyakati za watu na majibu ya watu waliopinduliwa. Haya majibu mojawapo yatakuwa ya kwako leo, yatafunuliwa leo, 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 leo yatafunuliwa katika jina la Yesu. Waefeso mlango wa 5, 15, 16. Ephesians chapter 5 verse 15 to 16.
Amina. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 15.
Amen.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Basi kuweni makini sana mnavyoenenda hapa duniani.
si kama watu wasio na hekima,
Kitu cha kwanza, usiende kama mtu ambaye hana hekima, maana una hekima ya kuokoka.
bali kama watu wenye hekima.
Bali kama watu wanaojitambua tumeokoka, tunatembea na hekima ya Yesu.
16.
16.
Mkiukomboa wakati,
Kitu cha kwanza, ukomboeni wakati,
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kila mtu anatafuta amfungie wapi mwenzake. Angalia sana unavyoishi hapa duniani. Usienende kama mtu ambaye una akili kichwani. Usienende kama mtu ambaye una hekima, maana tayari umeshaokoka. Bwana Yesu atusaidie. Komboa wakati. Naomba nami kwa ajili ya muda wangu.
Kitu chochote kinachokombolewa ni kitu chochote kilichotekwa. Yesu atusaidie. Huwezi ukaenda kukomboa kama hakijatekwa. Hata ukienda kukomboa vitu vilivyoshikiliwa kwa ajili ya deni, ni kwa sababu vimetekwa na wenye deni vikawekwa ndani, alafu unaenda kuvikomboa. Kisikia wakati ni wa kukomboa, kwa sababu nyakati hizi zina uovu, kwa sababu nyakati hizi watu wamebeba vitu kwenye moyo. Huwezi kujua anayekuwazia mema na anayekuwazia mabaya, maana wote wanacheka na wewe. Wanacheka hapa huku wanalia. Fundisha kitu cha msingi. Nafundisha kitu cha msingi. Majira na nyakati yanabeba maisha ya wanadamu. Sikiliza, sio wewe unabeba majira na nyakati. Hapana, majira, nyakati na muda zinabeba hatima ya maisha yako. Vimefungwa. Ndio maana una miaka ya kuishi na miaka ya kuondoka. Una mwaka ulikuja hapa duniani, una mwaka utakaoondoka. Maana yake nini? Umefungwa, baraka zako zimefungwa kwa kile kipindi utaishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Adui akiziingilia akafunga majira. Nitafunguka kidogo hapa mbele. Sikiliza mtu mmoja, mwambie hoya. Yesu atusaidie. Kwa hiyo shetani akitaka kuharibu maisha yako, anapindua nyakati zako na majira na muda wako, na majibu yako yanakuwa yamefunikiwa ardhini. Shetani akitaka kukuharibu, anaingia kwenye nyakati na majira ambazo Yesu ameweka huko kila kitu chako. Kwenye huo wakati ameweka maji ya uzima, ameweka kila kitu, ameweka kufanikiwa, ameweka kuishi kwako. Alafu akiingia huko anakamata majira, ile akusumbua, anafunika pap, anahakikisha hayatoki. Kwa hiyo kufanikiwa kwako na kuishi kwako kumefungwa ndani ya muda, ndani ya kati na ndani ya majira. Kwa hiyo kama mwaka 2022 umepangiwa mambo yako yao super, adui anachukua mwaka anaupindua. Twende mbele. Twende mbele. Twende mbele. Twende mbele. Habakuki 2.
Amina. Nasoma Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Amen.
Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Mimi nitasimama katika zamu yangu,
Wewe, mimi nitasimama kwenye zamu yangu.
nitajiweka juu ya mnara,
Nitajiweka juu ya madhabahu ya Yesu.
nitaangalia ili nione atakaloniambia,
Nitaangalia ili nione Bwana Yesu ataniambia nini,
na jinsi nitakavyojibu katika habari za kulalamika kwangu.
na jinsi nitakavyojibu kwa kadri ya kulalamika kwangu.
Bwana akanijibu
Bwana Yesu akamjibu akasema,
akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi,
andika hiyo ndoto uliota,
uifanye iwe wazi sana
uifanye iwe wazi sana katika vibao,
katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji,
ili aisomaye asipate tabu ya fasiri.
maana njozi hii bado ni kwa wakati
Maana hii ndoto uliota bado ni kwa wakati, kuna wakati umeamriwa.
ulioamriwa. Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake,
Inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake,
wala haitasema uongo.
Kamwe haitasema uongo.
Ijapokawia ingojee,
Hata ikikawia isubirie kwa imani,
kwa kuwa haina budi kuja,
kwa sababu haina budi kuja, haitakawia.
haitakawia. Amen.
Yesu asifiwe. Kila mtu ana maono, kila mtu ana ndoto fulani ya kuona mbele. Kila mtu, kuna watu mliota hata mafanikio yenu. Kila mtu hapa aliko una maono ya mahali unataka kufika, maisha yako yafike wapi. Bwana Yesu asifiwe. Iandike hiyo njozi, ifanye wazi, maana ina muda imeamriwa wa kutokea. Na hiyo ndoto hata ikikawia isubirie, maana haitasema uongo. Lakini shetani alipoiona akaipindua, akapindua nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Alipopindua, unasubiria majibu uyaone, unakata tamaa. Uvumilivu unakuishia. Kwa nini majira yamekamatwa? Ukatoka kanisani ukarudi duniani ukafikiri ndio kitu kinaenda, kumbe umeharibu. Iandike hiyo Kwa nini haitokei? Nyakati zimekamatwa. Utajuaje? Dalili ya kwamba nyakati zako zimepinduliwa, mojawapo ni kuota umerudi kijijini kwenu. Unaota umekaa kwenye nyumba za misonge. Unaota umerudi kwa bosi wako wa zamani. Manake zimeshapinduliwa tayari. Kule ulikokuwa unakwenda umerudishwa nyuma kule ulikotoka. Unaota unafanya kazi kwa yule mama ulikuwa unafanya zamani. Unaota kwa tajiri wa zamani uliyefanyaga kazi. Unaota huko makaburini. Ni nyakati tayari zimepinduliwa, umeondolewa uraiani, umerudishwa makaburini. Na majibu yako yamefunikwa. Mwambie mwenzako yebo. Bwana Yesu atusaidie. Unaota unatembea usiku gizani, tayari nyakati zimeshaharibiwa. Kule unakokwenda hakujulikani tena. Tikisa mtu mmoja mwambie, leo zitafunuliwa, leo zitafunuliwa, leo zitafunuliwa. Tembea gizani usiku. Ukishaanza kuota umekuwa kipofu, ujue nyakati zimeshafunikiwa chini. Nafundisha mafunuo. Mwambie mwenzako hivi, unajua ni mafunuo yanafundishwa. Siji hapa na maneno ya kokota, naenda kuuliza nipelekee nini watoto wako uliowafia msalabani. Huyu jamaa akalipa gharama kubwa, lakini alilipa ili wewe utoke Bwana, na utatoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyakati zinapinduliwa kama indoo. Wewe usifikiri vijana wamekwama mahali pamoja ni wanataka. Wale watakatifu ni wako smart, lakini kumbe nyakati zimepinduliwa. Na zikipinduliwa, nisikilize, ardhi inaambiwa ukikanyaga inasema majibu yake yamefunikwa, haruhusiwi kutoboa. Hivi unanielewa? Sukumia mtu ukamwambia rudi mwenyewe. Sukumia ukamwambia rudi mwenyewe. Amen. Yesu atusaidie. Kishaanza kuota umekuwa kipofu. Unaota huko omba omba, umekuwa omba omba. Ba usiku unaota saidia baba, saidia baba, tayari. Nyakati zako zikipinduliwa unaota unaokota hela. Nimeokota 10,000, ukiokota nyingine inaruka. Unaokota sarafu za zamani. Nyakati zimepinduliwa. Kishaanza kuota unaongea na watu waliokufa zamani. Ujue nyakati zimepinduliwa, umerudishwa huko. Nyakati kupinduliwa, angalia, ni kugeuzwa kinyume. Maana ulikuwa na mwelekeo huu, nyakati zinapinduliwa, zinafunika majibu. Hiki kitu niambie, hata ukiweka huku kuku anatoka. Maana sasa amepinduliwa chini huyu, lakini nikigeuza hivi inatoka. Nyakati ndio hivyo zinapinduliwaga. Daniel nyakati zikapinduliwa, akaomba siku 21. Alipofika mahali akachoka, Yesu akatuma malaika akapindua mbingu, nyakati zikapinduliwa, majibu ya Daniel yakashuka. Na leo ya kwako yatashuka, majibu ya kwako yatashuka, majibu ya kwako yatashuka, majibu ya kwako yatashuka. Yes! Leo naagiza kila jibu ambalo lilikuwa limefunuliwa chini. Yesu ayafungue, Yesu ayafungue. Kisha ota huko makaburini, ujue wameshamaliza. Wanatupa jina lako kwenye makaburi. Twende kidogo kwa wachawi. Nafundisha dalili. Ambia mwenzako dalili ya mvua ni mawingu. Kianza kukosa amani, unaamka asubuhi huna amani, ujue nyakati zimepinduliwa siku hiyo. Omba unielewe. Unaamka asubuhi moyo wako hauna amani. Usiku wamepita wakipindua, lakini tutawakata miguu yao, tutawakata miguu, tutawakata miguu. Unaamka asubuhi una amani, unashinda kutwa nzima, wamepindua kinyume, kila kitu wameharibu. Mwambie, sema Bwana Yesu, nipe roho ya ufunuo na hekima katika kukujua. Amen. Revelation spirit. Revelation spirit. To reveal what is hidden is what we need in order to succeed. On time you will receive. Out of time nothing you will receive. Nothing. Ndani ya muda unapokea, nje ya muda umepoteza. Dalili za jambo pia live live mubashara. Kiona umeshindwa kuwahi kazini, umeshindwa kuwahi kwenye ibada, wamegeuza. Saa 1 kwako ni saa ngapi? Saa 2. Na saa 2 kwako ni saa.
Zinageuzwa geuzwa, zinavurugwa. Hebu vuruga na wewe, vuruga, mwambie na wewe uliyenivuruga na kuvuruga na kuvuruga na kuvuruga na kuvuruga, hapo toka nje kwa jina la Yesu. Ndivyo wanavyofanya. Wakati usiku wamelala, wanapita wachawi, wanageuza koti kama hivi, wanakuvalisha hivi, liko kwa nje hivi, wanakuvalisha. See what is happening. Kweli kama kuna mtu aniangalie, umelogwa. Unavalishwa namna? You see this upside down. Kwa hiyo majira yangu badala yaende mbele yanaenda nyuma. Watu wa Yesu wachawi wanapelekaga nguo kwa waganga, wanazibadilisha. Hao wanavaa, wanapita usiku kwako, alafu wanabadilisha nyakati. Nguo zako wanakuta ziko kwa kamba, wanachukua wanazibadilisha, wanaenda wanazirudisha siku walishazibadilisha, alafu majira yako yanabadilika. Wanaiba soksi wanazifunga hivi. Nani ako na soksi kwa miguu? Nimesikia. Shikia hivi. Wanafunga hivi soksi, wanaiba usiku. Lakini leo Yesu atabadilisha nyakati, atabadilisha, atabadilisha. Wanazifunga hivi, alafu wanazitundika, wanazitundika mahali zinaning'inia. Wanasema tumening'iniza hatua zako. Unakuwa unatembea lakini unatembeaga hewani. Haukutani na Melkizedeki kwa sababu ya kutundika. Leo tutawakata, tutakata na tutakata. Nazungumza na watu. Ukiona unakuwa zoba ibadani, ujue umegeuzwa. Nyakati zimebadilishwa, badala ya uchangamfu umepewa uzoba. Wewe ni lazima. Wengine wanachukua gauni lililochoka wanavalisha sanamu. Wanasema huyu ni msichana fulani, hatakuwa anaonekana kama bibi, hataolewa. Wanamvalisha nguo zenye mabaka mabaka, viraka kila mahali, zilizochoka, halafu wanamfunga. Naongea kuhusu wachawi na waganga. Mwambie, mtishie mwenzako kumpiga kichwa, mtishie, mtishie kumpiga kichwa. Wewe, asante, asante. Zimebadilishwa, ndio maana tunaambiwa tembea kwa kukomboa wakati. Ndoto unayo lakini ufikii, unajiuliza kumbe alipinduliwa. Yesu amekuja na bulldozer, atageuza, atapindua, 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 atapindua. Na watu hawajanielewa maana umefunikizwa sana. Nasema huku kuna mtu amefunikizwa na chungu kibaya. Nasema Yesu atabadilisha, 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 atabadilisha. Hey! Na ukiona somo walikugusi, wamepigia misumari kwenye hiyo nani. Unajiuliza wadada kwa nini hawavuki? Kwa nini vijana hawavuki? Kwa nini wababa hawavuki? Mwaka unaisha, mwaka unapita, kumbe wamebadilisha. Bwana Yesu atusaidie. Unafika site au eneo la kazi, unakuta mtu mwingine amewekwa. Nyakati zilibadilishwa usiku. Kazi ipo, unafika imebadilishwa. Mlipatana, wewe ndio ulifanya quotation, unafika anafanya mtu mwingine. Ulifanya interview, unafika anafanya. Siku ya kufanya interview mnaambiwa kuna mtu tayari. Yaani siku unajua unafika na barua unaambiwa kuna mtu tayari, maana nyakati zilibadilishwa. Mzee mwenzako za kwako ziko salama? Mwambie sitaki jibu lako. Tikisa mtu mmoja mwambie zitapinduliwa, zitapinduliwa. Mwambie alafu za kwako ndio ngumu kama mawe ya mtoni. Kianza kuona wachawi wanachukua sura za watu. Nisikilize vizuri. Wanachukua sura ya mtu. Niko Arusha, naonekana Dar es Salaam. Sura. Wanachukua sura za watu wanavalisha wengine. Huko hapo unaambiwa umeonekana Moshi. Wewe tumekuona Moshi wewe. Kumbe sio wewe wamechukua, walishabadilisha nyakati zako. Bwana Yesu asifiwe. Wanabadilisha mchana unakuwa usiku na usiku unakuwa mchana. Kwa hiyo kila unachofanya unapishana na majira, maana tayari usiku yako ilishapita. Mchana wao unafikiri ni mchana, kwao wamegeuza umekuwa usiku. Unaonyesha socks. Wanatupa majina ya watu njia panda. Wanaandika jina, wanatupa njia panda. Kwa hiyo unakuwa ukikanyagwa na kila mtu. Kwa hiyo maisha yako yanakosa mwelekeo. Nyakati zimebadilishwa.
Naongea kuhusu wachawi na waganga. Na ukiona unahama kwenye hili somo, wewe ni msukule part 2A. Unakaa darini unasubiri nani? Sikiliza. Bwana Yesu atusaidie. Nyakati zinabadilishwa huko kwenye biashara, hakuna mtu anakuja. Maana wewe umefungua mchana, kumbe wao wamebadilisha ni usiku. Kwa hiyo hakuna mtu anaona hilo duka. Wanapita tu. Eh? Yesu atusaidie. Nyakati zinabadilishwa, wanabadilisha mikono. Angalia hii. Badala upokee. Pokea hivi. Si hivi? Wanafanya hivi. Huwezi kupokea. Wamebadilisha nyakati. Nyakati zikibadilishwa watu wanapita kwenye mateso kuliko wanavyofikiri. Naongea vidalili vichache. Wengine wamevalishwa sura ya kizee. Yaani unakuta mimi ni kijana lakini watu hata nyinyi mkasema, huyu babu wa wapi? Ndio maana Yerusalemu kuna kiwanda cha Yesu cha kubadilisha sura za watu, cha kubadilisha sura za watu kwanza. Na siku moja Yesu akatubadilishia sura, tukafanana na yeye, tukang'aa kama yeye, tukatembea kama yeye. Hata sasa utukufu wake uko juu yetu. Hakuna siku tulibadilishwa sura hapa. Wanazichukua usiku, wanazifunga, wakimaliza wanarudisha. Alafu asubuhi ukimaliza unapiga. Kutoka huko zigzag, maisha yaendi, maisha yako yanakuwa zigzag, hakuna kitu kinashika. This is what we call zigzag. Haina mpangilio. Hizi afadhali. Maana limepasua, ndio maana alitaka kufanya hivi. Nafundisha mafunuo, mwambie mwenzako haya ni mafunuo kwa ajili yangu. Mwambie hata usiposikiliza yananihusu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe walishika shati, Yesu atapindua. Iwe walipindua meza, Yesu atapindua. Yesu akakuta wakibadilisha change. Siku moja Yesu akafika akakuta wanabadilisha hekalu. Wameweka huko chenji, wameweka na njiwa, wanafanya huko biashara, kumbe wanageuza nyumba ya Bwana ili majibu yageuke. Akapindua meza, njiwa wakaondoka. Leo akapindua meza, akapindua meza, akapindua meza, akapindua kila meza. Akasema nyumba yangu haitakuwa tena nyumba ya wanyang'anyi. Wewe ni nyumba ya Yesu. Hautakuwa tena nyumba ya kunyang'anywa. Hautanyang'anywa tena. Naongea na wanavipoteza ili wampotezee lengo la shule. Wanapoteza kimoja, ukipata tena unajiuliza kilikuwa hapa kilienda wapi? Tayari wamechukua. Kinaenda kinatupwa makaburini. Nyakati zako zinahamishiwa makaburini. Wakitaka ukuondoe hapa, wanachukua udongo karibu na eneo hili. Wanakutaja, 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 wanakutaja. Wanaenda wanautupa kinyume, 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 kinyume. Unaondoka kanisani kwa hiari yako mwenyewe. Wala hutaki kusikia mtu. Kumbe wamechota. Wanaenda wanaurusha, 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 wanaurusha. Wamemaliza. Badilisha nyakati na majira ya kumwabudu Yesu. Nasema habari za watu watakaopokea na nyongeza. Hautapokea hiyo tu, utaongezewa na nyongeza. Kwa sababu Melkizedeki alikutana na Ibrahimu. Lakini Melkizedeki alikuwa na mkate, yani neno la maarifa. Lakini Melkizedeki alikuwa na divai, yani upako wa kumfungua Ibrahimu. Abrahamu akabadilishwa jina, akaitwa Ibrahimu, yani mtu aliyebarikiwa, aliyebarikiwa duniani, na atakayemlaani atalaaniwa, na atakayembariki atabarikiwa. Nyakati zako zikipinduliwa, majibu yanafunikwa. Lakini mwanaume mmoja anaitwa Yesu akapita, akakuta majibu ya mtu mmoja anaitwa Abrahamu yamefungwa. Hana mtoto, hana kwao, halafu yamefungwa. Akamwambia nitakukutanisha na chombo changu. Na nataka nikwambie Yesu anakaa ndani ya watu. Ukikutana na hao watu umekutana na Yesu aliyeko ndani yao, na huyo Yesu atabadilisha maisha. Usichukie watu, acha kuwekea watu mipaka. Wako walioandaliwa kwa ajili yako, na watakutana na wewe, halafu watakupa mkate, neno la maarifa, na utakuja Yerusalemu, utapokea divai, pokea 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 divai. Kuanzia hapo nyakati zikapinduliwa. Pindueni viti. Na mimi napindua leo, alafu niwaambie pindua. Usibe, ukiiba simu ya mtu hapa unapata shida. Hapa panaitwa kwa fire. Lakini hapa ongozi na papa fire. Kama mtoto amelala utajua mwenyewe. Sisi tunapambana na nyakati zetu.
Pindua, pindua, pindua. Naomba kiti changu kimoja kama kuna ambacho hakina mtu. Pindua, kuwa na kiti. Pindua. Pigia magoti hapo. Au chuchumaa, utajua mwenyewe. Hebu angalia kwanza, angalia. Mnaona ilivyopinduliwa? Ambia hiyo kiti, wewe kiti, ni majira yangu na nyakati zangu na muda wangu uliopinduliwa na adui, ukafunika majibu yangu. Lakini leo, hiyo sasa sauti ya watu mnaotaka sasa. Lakini leo mimi Ibrahimu ninakutana na Melkizedeki, anaachilia divai, anaachilia mkate, kupindua na kufungua majibu yangu. Kamatia hiyo chini, naweza ukaipigia magoti. Yesu, kama kuna watu majira yamepinduliwa, kila mtu majira yaliyopinduliwa, usikose kiti kilichopinduliwa. Kila mtu majira yaliyopinduliwa na majibu yake akafunikwa. Umekuja na mkate, yani neno la maarifa. Umekuja na divai, yani upako. Yesu, Biblia anasema tupe wewe roho ya ufunuo na hekima katika kukujua wewe. Tunakomboa nyakati zote zilizopinduliwa. Komboa hizo nyakati, omba. Tunakomboa kila nyakati, tunakomboa kila muda, tunakomboa viatu vilivyofungwa kinyume, tunakomboa mashati yaliyofunga zigzaga, tunakomboa majina yaliyotupwa makaburini, tunakomboa watu waliopita uchi majumbani mwetu, tunakomboa sura zilizokamatwa, tunakomboa mikono iliyofungwa pingu, tunakomboa Yesu wa Nazareti, watu waliorudishwa vijijini, watu wengine wakaona wako kule walikozaliwa, watu wakaona kwa mwajiri wa zamani, watu wakaota wako njia panda, ndoto zote wengine wakaota wanakimbizwa na wafu. Kuanzia sasa majira yakabadilishwa, ardhi ikashikilia. Ambia ardhi, ambia ardhi, acha uoga, tamka, tamka, sema mliokalia maisha yangu leo nimewageuzia kibao, mliokalia baraka zangu, mliokalia njia zangu, mliokalia hatua zangu, mliokalia huduma yangu, watu waliokalia ujana wako, vijana sema aliyekalia ujana wako leo nampindua, sema hata kama amekufa, hata kama amekufa, napindua madhabahu zangu, napindua madhabahu, pindua hizo madhabahu, pindua hizo madhabahu, zipindulie, zipindulie, waliogeuza maisha yako vice versa, pindua, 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 waambie leo ninafunua majibu yangu. Funua taratibu, sema nafunua, mwambie shetani nayefunua hayo majira na nyakati. Funua taratibu, usiwahi, usiwahi, nenda na mimi taratibu, nenda, bado nitakwambia ukikalie. Kama umeenda resi, rudi na sisi, hata akijasimama angalia cha kwangu. Mwambie Yesu leo na nyakati za miaka na majira, badilisha, twende, alafu kigeuze hivyo hivyo, kigeuze, kiangalia mbele ili ukikalie. Ni kila nyakati leo nazipindua nyakati, majibu yao nafunua yaliyofunikiwa kwenye vyungu, yaliyofunikiwa kwenye mitaro, yaliyofunikiwa njia panda, yaliyofunikiwa makaburini, yaliyofunikiwa kwenye vyakula, yaliyofunikiwa na mizimu, yaliyokamatwa na wachawi, yaliyokamatwa na waganga, waliokamatwa leo nafungua. Nafunua taratibu. Panda taratibu. Mwambie Yesu, ndivyo majibu yangu yanafunuliwa. Panda taratibu. Sema imani isiyo na matendo imekufa. Siwezi kutembea bila imani. Kwa jina la Yesu. Majibu yako yamefunuliwa leo. Kila mtu atapokea majibu. Yes, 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 yes. Yatafunuliwa. Kaa kwenye kiti chako cha heshima. Kaa kwenye kiti cha heshima. Kunja nne. Kaa kwenye kiti cha heshima. Fanya hivi kama unapokea. Fanya hivi, fanya hivi. Ukiweza kukaa hivi kama mimi unafanya hivi. Kuanzia sasa viti vyenu vilivyokuwa vimepinduliwa, maisha yenu yaliyokuwa yamepinduliwa, na Yesu amerudisha kila kitu. Share yako iliyowekwa kwa wakati uliokusudiwa, chanaye msimfuate. Yesu anairudisha. Kwa jina la Yesu, baraka za Yesu zikukalie, share yako na majibu yako yakukalie, na yatafunikwa tena milele. Yamekuwa, utaitwa Abrahamu, utaitwa Ibrahimu, baba wa mataifa yote, mwenye maongezeko, mtu wako na kibali, mwenye imani, na mataifa watajibarikia kwako. Tangu sasa utaitwa Israeli, wewe ni mbarikiwa. Sema amen.